Karibu tena mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Spark Media. Leo bwana, tumepata bahati ya kukutana na mdada maarufu sana, japokuwa ni watu wengi hawamjui. Kuna watu ambao wataweza kumfahamu, lakini ni wachache sana ambao wana uwezo wa kumfahamu, lakini wengi vile vile hamumjui, lakini ni wengi mtakuwa na shauku ya kuweza kumfahamu ni nani. E bwana, leo tuko na dada anayetambulika kwa jina la Warcado. Wengi ambao hamumfahamu bwana, huyu ni mdogo wake na Anjella wa Harmonize. Yule Anjella ambaye alikuwa pale Konde Gang, huyu ni mdogo wake. Leo ndo tunataka tupige naye story aweze kutupa nini ambacho kiko nyuma ya pazia kuhusiana na Anjella wa Harmonize au Anjella wa Konde Gang. Mambo vipi da?
Oh,
Mambo yanasema bwana, karibu sana hapa Spark Media.
good. Asante sana.
Kwa niaba ya wasio kufahamu, tuambie majina yako kabisa, unaitwa nani na jina gani ambalo unapenda kulitumia katika kazi zako za sanaa?
Sana sana wengi wanifahamu kwa Warcado. Hilo ndo jina maarufu sana ambalo tuseme hata kwenye social media zote wananifahamu kwa Warcado.
Mimi nafurahi sana leo kuwa na wewe hapa kwa sababu shauku yangu na shauku ya mashabiki wengi sana ambao walikuwa wakipenda mziki wa Anjella wanahitaji kujua Anjella nini anakifanya kwa hivi sasa. Kwa kifupi zaidi, tuambie ni maisha gani ambayo saizi Anjella anaishi, lakini ni vitu gani ambavyo Anjella kwa sasa anavifanya?
Anjella au my sister kwa sasa yani maisha yake si mazuri sana. Yeah.
Na sasa hivi anafanya shughuli gani au anajishughulisha na kitu gani ukiachana na mziki? Maana kwenye mziki hatujamuona muda.
Siwezi kusema bana. No, no.
Weka tu wazi kwa sababu Anjella alikuwa ni kipenzi cha watu. Of course kuna mashabiki wengi ambao walikuwa wanampenda Anjella, lakini ghafla hawamuoni mahala popote, lakini wanahitaji leo kujua ni nini ambacho Anjella anafanya. Lakini si tu Anjella anafanya, je, anaishi vipi? Ni mzima wa afya au bado ana matatizo?
Anjella ni mzima, yuko fresh. Pia maisha yake si mazuri sana kwa kweli toka atoke Konde Gang. Pia naweza nikasema si kitu kizuri kuzungumzia maisha ya sister kwa sasa hivi kutokana na hali yake alikuwa nayo.
Mimi labda nataka nijue wakati Anjella anatoka Konde Gang, ni kitu gani ambacho Anjella alipewa pale Konde Gang kama kulipa fadhila ya vile vitu vingi ambavyo amevifanya pale Konde?
Kwa kweli mimi kama mwanafamilia wa Anjella sijakiona, yani sijaona kitu chochote ambacho ametoa Harmonize kwa kweli. Hamna. Yani naona tu ni maisha ya kawaida, hajui yani kwa sasa hivi sijui niseme vipi. Lakini toka atoke pale maisha ni magumu, yani hamna kinachoeleweka. Mimi kama mdogo wake lazima tu niseme ukweli. Siwezi nikaficha kitu ambacho kinaonekana kawaida, hata kama yeye Harmonize anasema labda kamsaidia dadangu, hamna, sijaona, sababu maisha ni magumu. Nahisi hata mwenyewe Anjella anaelewa kwa hilo.
Sasa kama Anjella ametoka Konde Gang na hajapewa chochote na Harmonize, lakini nyinyi kama ndugu mnafahamu kuwa kuna mchango ambao Anjella aliutoa pale Konde Gang. Kwa mfano kuna nyimbo ambazo ametoa zote zilikuwa zinaingiza pesa na zilikuwa ni nyimbo hit kweli kweli. Sasa nyinyi kama ndugu mmejiandaje au nini ambacho mnafanya ili kuweza kuhakikisha sasa ndugu yenu Anjella anapata haki zake stahili?
Aisee. Uff, yani hata sijui niseme vipi, kwa sababu hata mwenyewe Anjella ninavyojaribu kumuuliza kwani kuna nini, nashindwa kusema. Hata mimi nashindwa jinsi ya kumsaidia kama mdogo wake Warcado, nashindwa hata jinsi ya kufanyaje ya kufanya. Sema tutajua kitu gani cha kufanya kwa sasa. Yeah.
Ina maana Anjella, mimi nahitaji kujua anaendelea bado na mziki, anafanya mazoezi, kuna nyimbo ambazo anaingia studio kwenda kurekodi, au ndo yupo tu amekaa nyumbani?
Kwa sasa hivi ame break kidogo, ila atarudi, na akirudi na imani atarudi na kasi mpya. Yes.
Lakini kitu ambacho mimi nahitaji kujua, kwa jambo ambalo amekutana nalo Anjella, kwa binadamu wa kawaida inawezekana ikamwathiri kidogo kwenye ubongo wake au kwenye mazingira yake. Unaizungumziaje afya ya akili ya Anjella? Ni mtu ambaye ukimwangalia unamuona yuko sawa sawa, au ni mtu ambaye unamuona kama kuna vitu sasa hivi vinamvuruga, yani hayuko sawa kama ambavyo tunamfahamu Anjella?
Kimaisha ya kawaida ukikutana na vitu vigumu, lazima kuna vitu fulani utapoteza katika mwili au tuseme katika hata kisaikolojia lazima utakuwa umeharibika. Lakini naendelea kumpoza mimi kama mdogo wake, sijui mimi ndo mdogo wake kipenzi sana. Yeah. Ameharibika yani kikawaida bado haiko sawa kwa kweli. Yeah.
Kwa tetesi ambazo nilikuwa napata kuzisikia, Harmonize naye nilimsikia akizungumza akisema kwamba sababu kubwa ambayo ilimfanya Anjella wamtoe pale Konde Gang, inasemekana Anjella bwana alikuwa ni mtu fulani hivi wa bata sana. Yani Anjella alikuwa ni mrevi kupitiliza, yeye ni mtu ambaye wenzake kipindi kina Ibra wako studio, yeye ni mtu wa kwenda kujirusha tu. Wewe ambaye unamfahamu Anjella tangu muko wadogo, unaweza ukaizungumziaje japo kwa kifupi tabia ya Anjella? Je, ni kweli ni mtu mrevi kupitiliza, ni mtu wa kula bata, au wewe unaweza ukamzungumziaje dada yako?
Hapana. Hapo nakataa. Unajua kila mtu kinapotokea jambo, kila mtu anajitetea kwa upande wake. Mimi na Harmonize hajasema ukweli kwa hapo. Mimi namjua Anjella toka tuko wadogo. Ni my sister. Hanaga tabia za ajabu ajabu. Ni kasichana fulani hivi ambako kwanza kastaarabu, yeah. Kwa hiyo kama Harmonize anasema hivyo ni kitu kibaya sana. Alafu akumbuke anaposema hivyo mwenzake bado anapitia machungu yale. Kwa hiyo na anapozungumza vitu kama hivyo bado anaendelea kumkandamiza msumari wa moto katika kidonda. Yeah.
Kwa mashabiki wa Anjella ambao wanatamani sasa leo au kesho au kesho kutwa wamuone Anjella amenyanyuka, amejifuta tena yale mavumbi au matope ambayo ameyapata mara baada ya kuanguka na kurudi tena kwenye game na kuweza kufanya kazi, unaweza ukawaambia neno gani mashabiki wa Anjella ambao wanapenda kumfuatilia Anjella na wanatamani bado waendelee kupata kazi za Anjella?
Wasijali. Yeah. Anjella atarudi tena, atarudi kwa kivingine, niseme hivyo. Warcado nipo. Yeah, yani nipo. Naamini dadangu atainuka tena na atasimama tena. Atashika nafasi yake tena na zaidi ya pale. Yeah.
Mimi kitu kingine ambacho nahitaji kukijua kutoka kwako, unaweza ukamzungumziaje Harmonize kwa kipindi ambacho Anjella yuko Konde Gang, tangu anamchukua Anjella mpaka anaishi naye pale, maisha ambayo mlikuwa mkiishi naye nyinyi kama ndugu, nafikiri mlikuwa mnaona, na mpaka Anjella anakuja kutoka na mpaka kipindi hiki chote ambacho Anjella tayari ameshatoka Konde Gang, unaweza ukamzungumziaje Harmonize, unamweka katika kundi gani?
Sasa hivi Harmonize tuseme namuona kama mtu fulani hivi binafsi. Nakumbuka hata mimi kabla ya Anjella ilitakiwa na mimi niwe Konde Gang, lakini nilikataa. Yaani kumbe kukataa kwangu mimi kuingia Konde Gang, kama kuna kitu nilikiona kwamba Harmonize ni mtu fulani hivi binafsi, yani kama dada akafanywa vile, mimi ingewezekana mimi singekuwa ni yale yale tu. Yeah. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi binafsi. Pia shutuma za uongo kumzungumzia sister yangu pia sijazipenda sana, kwamba eti yeye alikuwa na relax, sijui yuko bar, wenzake wako location, sijui wako studio. Ni kitu kibaya. Hakumbuke sasa hivi Anjella ana hali mbaya sana, yani sana sana. Yeah.
Kuna kitu umekizungumza hapo, nimekipata lakini sijakipata kwa ukubwa wake, kwamba hata wewe ulihitaji kusainiwa pale Konde Gang. Sasa mimi nahitaji nijue wewe walitaka kukusaini Konde Gang kama msanii, kama ukawe manager wa Anjella, au walitaka kukusaini pale Konde Gang wewe kama nani?
Yeah. Kama msanii, sababu hata mimi naimba pia.
Kumbe hata wewe pia ni msanii.
Yeah.
Kumbe familia imebarikiwa.
Ndio hivyo. Yeah, wote ni wasanii tuseme. Kwenye damu.
Unajua kwa watu ambao wanasikia unawaambia kwamba wewe ni msanii, wanaweza wakaona labda unatupiga bra bra fulani hivi. Sisi tunataka tukusikie kidogo. Ukionyesha ile vokali yako tusikie yes kweli na wewe ni msanii au unatupiga tu bra bra.
Yeah. So mimi huwa napenda nyimbo za Jay Melody kwa kweli. Nitageza nyimbo ya Jay Melody. Yes.
Hamna shida, twende kazi tukusikie bwana, watu wanataka wasikie vokali.
Okay. Oh my God. Nitaanza tu katikati. Yeah. Japo sijawahi kukwambia jinsi ninavyokuota na kuzimia, moyo umeuokota. Hii dunia nimempenda mmoja, hizi hisia nitakwambia how I felt. Yeah.
Ya, kama unavyomsikia Warcado bwana, huyu ni mdogo wake kabisa Anjela. Bwana, kitanda kizai haramu bwana. Yaani unadhani wewe mwenyewe unaona uwezo wa dada yake na au mdogo wake na Anjela, mambo ambayo anayafanya. Anafahamika kwa jina la Warcado. Bwana, mimi nimependa sana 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 sauti yake. Naamini kwamba hata yeye pia ana kipaji na I say hatari sana, sijui hata nimzungumzie kwa namna gani, lakini kuna mtu mmoja aliwahi kunidokezaga kwamba Anjela kuna mtu huwa anamwandikiaga nyimbo. Sasa mimi nataka nijue Anjela ni nani ambaye alikuwa akimwandikia nyimbo, lakini nahitaji nijue na wewe vile vile ni nani ambaye anakuandikia.
Kwa mimi huwa tuseme mara nyingi huwa naandika mwenyewe. Anayemwandikia nyimbo Anjela ni mimi. Yeah. Mara nyingi ni mimi ndio namwandikia nyimbo. Yes.
Ina maana hata kipindi yuko pale Konde Gang ni wewe ndo ambaye ulikuwa ukimwandikia nyimbo zote?
Hata tukienda mazoezi, tukienda kufanya mazoezi labda, mara nyingi tukiwa tunaimba hivi, hata tukiwa tuko watoto tukiwa tunaimba, baba, kibinti changu bwana kinaweza. Yaani mara nyingi mimi nilikuwa namba moja, ila kutokana na sister yake kitangulia kwanza, tuseme yeye aliwahi kumaliza kusoma, mimi bado nilikuwa naendelea na shule, kwa hiyo ndio maana yeye alitangulia kuwa superstar. Yeah. Mimi bado nilikuwa nasoma.
Ina maana unataka utuambie kwamba Warcado ni bora kuliko Anjela?
Ya, mwenyewe anaelewa kipisi chake niko vizuri. Yeah.
Bwana, mimi nipende tu kukwambia labda atupe neno la mwisho kwa Konde Gang, then atoe neno la mwisho kwa Anjela, then atoe neno la mwisho kwa mashabiki wa Anjela, na yeye mwenyewe anaweza akazungumza chochote. Mimi labda nimpe hiyo nafasi Warcado ili aweze kuzungumza. Tuanze kwanza na neno la mwisho kwa Konde Gang.
Kwanza naanza kwa Harmonize. Yes. Sijapenda kwa kweli alichomfanyia my sister kama binadamu wa kawaida tuseme. Alafu amemkwaza lakini bado anaendelea kumchokonoa chokonoa simu za karaa, message za kumkwaza kwaza, sipendi kwa kweli kwa my sister. Mimi kama ndugu. Yeah. Pili, kwa mashabiki wategemee kitu kizuri. Wanasemaga kuteleza sio kuanguka. Yeah. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri. Yani tuseme zaidi ya pale, Warcado yupo na msupport dadangu na mambo yataenda fresh zaidi.
Kwa hiyo tutarajie Warcado naye anaingia rasmi kwenye kiwanda cha music.
Ya. Sana. Yani sasa hivi mambo ni moto. Yes. Yani Warcado kaingia kivingine. Yeah.
Niseme nashukuru sana na karibu sana hapa Spark Media World.
Asante sana.